Karibu sauti ya amani na upendo, Mwangaza FM.
Shukurani zetu za dhati ziende kwa wewe ambao unatufuatilia asubuhi ya leo, unatusikiliza kupitia 90.8 Mwangaza FM Dodoma na viunga vyake, 105.0 Mwangaza FM Singida, Singidani na viunga vyake. Mambo yanakuwa mazuri kwelikweli. Tayari hapa tupo na Bakari Hamdun ambaye anatokea ofisi ya NHIF mkoa wa Dodoma. Yeye ni afisa wanachama mwandamizi na tunazungumza kuhusu vifurushi vipya vya bima ya afya na maboresho ya mifumo ya usajili wa wanachama. Kupitia 0735 78 78 20 zungumza nasi lolote ambalo unalisikia hapa ambalo utakuwa labda unatamani kuuliza, ambalo unatamani kuchangia kuhusiana na masuala mbalimbali ya NHIF. Vitu vingi vizuri vinazungumzwa na vinafanywa na mfuko huu wa bima ya afya kwa ujumla wake. Kabla tujaanza mbali zaidi, tukumbushwe NHIF ni nini?
Asante Miki na Emi. Tunapozungumzia NHIF tunazungumzia taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Afya iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ile sura namba 395 ya mwaka 1999, lakini ikaenda ikaanza utekelezaji wake mwaka 2000 na mwezi Julai. Na tunaizungumzia taasisi ambayo imejikita zaidi katika kuandikisha wanachama ambao wataenda kuwa wanufaika wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini miongoni mwa majukumu yake mengine ni pamoja na kukusanya michango ya wanachama, kusajili hao waajiri, na ndio kwa kusajili waajiri unakuwa na hao wanachama, kukusanya michango, lakini pia kusajili vituo ambavyo vitaenda kutoa huduma za matibabu kwa wanachama, sawa na kulipa madai kwa vile vituo ambavyo vimehudumia wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini mfuko pia una jukumu kubwa na la kimsingi la kwenda kufanya tathmini ya kisheria ile ya kila baada ya muda unaotajwa kwenye sheria ni miaka 3, kufanya tathmini ili kwenda kutambua uvumilivu na uhai wa mfuko katika kutoa huduma kwa wanachama. Kwa hiyo tunazungumzia taasisi kubwa kongwe ambayo ina umri wa zaidi ya miaka 24 toka ilipoanza kufanya shughuli zake, ikiwa ina dhamana kubwa ya kuhakikisha afya ya Watanzania chini ya utaratibu huo wa bima ya afya inakuwa kwa maana ya matibabu yanakuwa ni ya uhakika.
Leo tunazungumza na tumejikita kwenye vifurushi vipya vya bima ya afya na maboresho ya mfumo wa usajili wa wanachama. Sawa, tuanze kwa kutuelezea hapo vifurushi vipya vya NHIF vipoje?
Asante sana. Tunazungumzia uzinduzi wa vifurushi vipya uliofanyika mwaka jana, ilikuwa ni Disemba 17. Baadhi yenu mlishiriki katika tukio lile kubwa la kihistoria la uzinduzi wa vifurushi vipya vya bima ya afya, kwa maana ya vifurushi vya Ngorongoro na Serengeti Afya. Na kwa nini tunasema ni vifurushi vipya? Tunasema ni vipya kwa sababu vinaenda ku replace, nitumie neno hilo, vinaenda ku replace vilivyokuwa vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza. Kwa hivyo ni vipya kwa maana ya kwamba vinaenda kuchukua sasa makundi tofauti na ilivyokuwa kwenye kifurushi cha Najali, Wekeza na Timiza, lakini pia ni vipya kwa maana ya kwamba vimesheheni sasa ndani yake huduma zile za matibabu ya kibingwa, lakini hata na matibabu yanayotolewa na madaktari bobezi. Yote ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba mwanachama anakuwa na wigo mpana wa kuhudumiwa kwa maana ya huduma zile ambazo zinapatikana ndani ya vifurushi hivyo. Lakini pia ndugu yangu Miki sawa na Emi, ni kwamba kwenye vifurushi hivi tunazungumzia utaratibu sasa wa mwananchi huyu kwenda kuchagua na kisha kuchangia huduma za matibabu kabla ya kuugua, ili changamoto ya kuugua itakapojitokeza basi yeye kwa huduma ile aliyoichagua na kuchangia aende akatumie huduma hiyo kwenda kupata matibabu katika vituo zaidi ya 10,000 vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania nzima, kwa maana ya bara na hata visiwani.
Sawa, kuna tofauti ya vifurushi vipya hivyo ambavyo mmevizungumza vya Serengeti na Ngorongoro na vifurushi vilivyositishiwa vile vya Najali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya.
Asante. Emi, tunapozungumzia vifurushi vipya vya Ngorongoro Na Serengeti. Lakini tukienda kuvifananisha na vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza, pana tofauti ya msingi kati ya vifurushi hivi vya namna mbili. Vile vilivyositishwa vya Najali, Wekeza na Timiza, vyenyewe vilikuwa katika kuwasajili wanachama, utaratibu wake ulikuwa ni kwamba anasajiliwa mwanachama mwenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ndio huyu alikuwa anasajiliwa. Kama atakuwa na mtegemezi kwa maana ya mtoto atamsajili, lakini lazima aanzie miaka 18 na kuendelea. Sasa tuliendesha vifurushi hivi, ikumbukwe tulianza navyo mwaka 2019 mwezi Novemba. Mpaka kufikia Disemba mwaka jana ilikuwa tayari vimeshakuwa sokoni kwa takriban miaka 5. Tulijifunza mengi kwenye vifurushi vile. Vifurushi hivi vipya vya Ngorongoro na Serengeti vimekuja kujibu maswali na changamoto ambazo zilikuwepo kwenye vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza. Na moja kati ya changamoto ilikuwa ni kwamba vifurushi vile vilikuwa haviwezi kwa utaratibu wake kusajili mwanachama ambaye umri wake ni chini ya miaka 18 kuingia yeye kama yeye. Ilikuwa lazima aingie na mzazi. Lakini sasa chini ya utaratibu mpya wa vifurushi vya Ngorongoro na Serengeti, mwanachama anaweza akasajiliwa kwa kuanzia umri 0 hadi miaka 17. Hiyo haikuwepo kwenye Najali na Wekeza na Timiza, ndugu yangu Emi. Ilikuwa lazima uwe una miaka 18, lazima uwe una NIDA ndio uweze kusajiliwa kule. Lakini sasa kwenye utaratibu huu ataingia hata mwenye mwaka 0, maana yake amezaliwa leo hadi miaka 17. Vigezo vile vingine kuzingatiwa tu, kuwa na cheti cha kuzaliwa, alafu apigwe picha mtoto huyo, ataunganishwa kwenye utaratibu huo. Lakini pia chini ya utaratibu wa Serengeti na Ngorongoro ni kwamba wigo sasa wa huduma ule za kibingwa na bobezi unakuwa na wenyewe umeongezeka. Na hii ndio inaenda kufanya tofauti na vile vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza. Hata hivyo, utaratibu ule wa kufuata itifaki kwa maana ya protoko na nidhamu ile ya matibabu utakuwepo kama ulivyokuwa kwenye vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza. Kwa maana ya kwamba una kifurushi chako cha Ngorongoro, utaanza matibabu kwenye ngazi ya utapata matibabu pasi na kulazimishwa kuwa na rufaa. Rufaa ile hospitali kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali ya mkoa. Dodoma tunasema General Hospital, sio? Lakini kutoka ngazi ya hospitali ya mkoa kwenda ngazi ya hospitali ya kanda Benjamin Mkapa, kule itabidi uende na rufaa. Lakini unataka uende kwenye hospitali ya ngazi ya taifa kwa maana ya Muhimbili, kule na kwenyewe utaenda na utaratibu wa rufaa. Kwa hivyo kwa ufupi, sijui ni witi ndio ufupi wenyewe, ni kwamba Najali, Wekeza na Timiza ilikuwa ni lazima uwe una umri wa miaka 18 na kuendelea.
18, okay.
Huku ukiwa baadhi ya huduma zile za kibingwa na bobezi zikiwa hazipatikani. Lakini kwenye Ngorongoro na Serengeti, umri mwaka 0 hadi 17 atasajiliwa. Lakini pia wingi wa huduma haswa zile za kibingwa na bobezi na wenyewe umesheheni kule. Taratibu za rufaa ya matibabu zitaendelea kuzingatiwa kama ilivyokuwa utaratibu wa Najali, Wekeza na Timiza, kwa kuanzia kwenye ngazi ya hospitali ya mkoa kwenda kanda na kanda kwenda taifa. Ipo namna hiyo.
Sawa, natamani kufahamu hapa wanachama vifurushi vya Ngorongoro Afya na Serengeti Afya wanatambuliwaje katika vituo vya kutolea huduma?
Kwa maana ya utambuzi tunasema moja ni utaratibu ule tulienda kwenye utaratibu mzuri wa kuifanya mifumo isomane. Yakiwa ni maelekezo kutoka kwa mamlaka. Yalikuwa ni maelekezo ya kwamba mifumo isomane. Kwa hivyo mwanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia vifurushi vya Ngorongoro au Serengeti, ambaye tayari ana umri wa miaka 18 na kuendelea, huyu tayari anayo kadi ya NIDA pia. Kwa hiyo kwa kupitia kadi yake ya NIDA anaweza akahudumiwa. Lakini pia chini ya taratibu hizo ambazo tutaendelea kuzieleza ni kwamba katika utaratibu ule wa usajili, mwanachama huyu ataweza pia kutengenezewa soft copy ya kitambulisho chake. Tunasema ni kadi pepe ambayo na yenyewe ataweza kuitumia, kwa maana ya kwamba namba zake za wanachama zitakuwepo. Mfano wa kitambulisho atakuwa anao kwenye simu yake, na akifika kwenye madirisha ya huduma kwenye vituo vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ataweza kuhudumiwa pasi na changamoto yoyote. Kwa hiyo ila NIDA, labda niongezee hapo Emi, ni kwamba tayari tumeshaanza kutumia utaratibu wa NIDA.
Ndio.
Sasa hivi mwanachama anayekuja kuandikishwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, hata yule ambaye anapitia utaratibu wa utumishi wake, tunazungumzia mtu ambaye tayari ana miaka 18, huyu alazimiki kutengenezewa kadi. Tutachakata taratibu zote mpaka tutafika pale tutapata namba ya wanachama na ataweza kwenda kutumia tu namba yake ya NIDA. Kwa wale ambao ni under 18, chini ya miaka 18, hawa tutawatengenezea kadi. Na ikumbukwe kule kwenye Ngorongoro na Serengeti tumesema mtoto 0 mpaka miaka 17. Kwa hiyo huyu tutamtengenezea kadi, ndio ile nimeita soft copy ya kadi, lakini na hii ataenda nayo kwenye kituo, mzazi au mlezi au mwanachama mwenyewe above 18, na ataweza kutambuliwa na hatimaye kuhudumiwa.
Ndio.
Tunazungumza mambo mengi kuhusu mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, na anayetuzungumzisha hapa anaitwa Bakari Hamduni, yeye ni afisa wanachama mwandamizi, anatokea ofisi ya mkoa wa Dodoma NHIF kwa ujumla wake. Kupitia 0735 78 78 20 unaweza kutuandikia, ama baadaye baadaye vile vile tutapokea simu yako kama kuna lolote ambalo linakutatiza kuhusiana na hiki ambacho unakisikia asubuhi ya leo, basi una fursa ya kuweza kuuliza na kusema ambalo linakutatiza juu ya hilo. Nikurudishe nyuma kidogo, mara ya kwanza ulifafanua kuhusiana na ujio wa Serengeti na Ngorongoro na usitishwaji wa vifurushi vya zamani vya Anajali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya.
Ndio.
Sasa natamani kujua, je, vifurushi hivyo vilisitishwa ama vimefutwa?
Nasema vimesitishwa na vimekuja, badala yake tumekuja kuanzisha vifurushi vya Ngorongoro na Serengeti. Kwa maneno yote mawili yanaweza kutumika, kusitisha na kufutwa. Hata hivyo, bila shaka unakusudia kuniuliza, je, yule ambaye alikuwa tayari ana kifurushi cha Najali Wekeza na Timiza anaweza kuendelea na huduma? Nadhani ulikuwa unaelekea huko. Sasa tunasema yule ambaye tayari alishakuwa na kifurushi cha Najali Wekeza na Timiza na alikuwa bado muda wake haujaisha. Sawa ndugu yangu Miki?
Ndio.
Yes, kama muda wake ulikuwa haujaisha, basi huyo ataendelea nacho kifurushi kile mpaka pale ambapo muda utakuwa umekwisha, kwa maana ile purchased policy. Kwa mfano, ulilipia kifurushi chako mwezi wa 10 mwaka jana. Mwezi wa 10 mwaka jana, kwa sababu ikumbukwe leo tayari ni tarehe 8. Kwa mwezi wa 10 mwaka jana, ina maana hicho kitakuchukua tena mpaka mwezi wa 10 mwaka huu kitaisha. Kwa hiyo utaendelea na kifurushi chako cha Najali Wekeza na Timiza. Sio kwamba sasa kitatolewa kwa sababu tumeanzisha Ngorongoro na Serengeti. Kitaendelea. Na kwa hivyo ni mpaka pale ambapo muda, kwa maana purchased policy ya kadi husika itakapokuwa imekwisha based on tarehe ambayo mwanachama alilipia kifurushi chake cha Najali Wekeza na Timiza, ndio ukomo wa kadi yake ile utakwisha, na huyu tutamkaribisha kwa heshima sana kwenye vifurushi vyetu vya Ngorongoro na Serengeti ili aweze kuendelea kunufaika na taratibu hizo za utaratibu huo wa kuchangia kabla ya kuugua.
Na kwenye hali ya kawaida wanachama ambao wanapata huduma anaruhusiwa kutumia kitambulisho cha kielektroniki, yani e-card, kuweza kupata huduma katika kituo chochote.
Asante. Kwa kupitia uzinduzi ule tulifanya tarehe 19 mwezi Disemba, nimesema tukio kubwa lile, mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na masuala ya afya, Mheshimiwa sana Jenista Mhagama.
Ndio.
Palifanyika pia uzinduzi wa mifumo mipya ya usajili ya wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Yeah.
Na chini ya utaratibu ule ni kwamba mwanachama angeweza kujisajili yeye mwenyewe kwenye mifumo na hatimaye kadi pepe ya kielektroniki ingeweza kutokea kwenye mfumo wake na kuweza kwenda kuitumia. Kwa hiyo kujibu swala ndugu yangu Mick ni kwamba yes, mwanachama anaweza akatumia kadi ya kielektroniki kwenda kutambuliwa na hatimaye kupata huduma kwenye vituo vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kadi hiyo ya kielektroniki hata hivyo ni lazima iwe imetokana na mifumo ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Kwa hivyo hicho ndio cha msingi. Utaingia kwenye mfumo rasmi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na itaenda mpaka itagenerate kadi. Kwa hivyo yes, kadi ya kielektroniki inatumika kwenda kukutambua na hatimaye kupata huduma katika vituo vile vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Sawa, natamani kufahamu je, ni utaratibu upi wa kumsajili mtoto katika mfuko wa taifa wa bima ya afya?
Asante. Kwenye taratibu za kusajili mtoto tunaweza tukalizungumza katika maeneo yafuatayo. Moja ni mtoto kusajiliwa kwa kupitia mfumo ule wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambao ndio nimesema ulizinduliwa rasmi tarehe 17 mwezi Disemba mwaka jana.
Ndio.
Chini ya utaratibu wa mfumo ule ni kwamba mzazi ataingia sasa kwenye browser yoyote ama ni Google au nyingine, alafu ataandika maneno au herufi HTTPS, ataweka zile nukta pacha kwa maana ya colon, alafu na slash mistari miwili iliyolalia kulia, alafu ataandika neno self service lililoungana at nhif.or.tz.
Ndio.
Nitalirudia kwa faida ya wasikilizaji wetu ni kwamba mzazi au mlezi halazimiki kufika kwenye ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Badala yake yeye mwenyewe anaweza akajihudumia kwa link hiyo ambayo nimeitaja ya HTTPS alafu nukta pacha mistari miwili iliyolalia kulia, maneno self service yataandikwa yakiwa yameunganishwa kwa herufi ndogo .nhif.or.tz. Sasa pale atakutana na ukurasa ambao unampa nafasi ya yeye kusajili mtoto wake yule. Lakini labda niongezee hapa kwamba watoto wanaweza wakaandikishwa kwa kupitia madirisha matatu hadi manne. Moja ni kwamba kwa kupitia utaratibu wa vifurushi vya Ngorongoro na Serengeti ambao tumesema kwamba makundi pale yameongezeka ni kuanzia mwaka 0 hadi miaka 17. Ina maana mtoto anaweza akaandikishwa kwa kupitia utaratibu wa vifurushi vile vya bima ya afya vya Ngorongoro na Serengeti.
Ndio.
Lakini la pili, Emi, ni kwamba bado mtoto anaweza akaandikishwa kwa utaratibu wa shuleni. Shuleni kule ambako ataandikishwa kwa utaratibu ule wa makundi. Wanafunzi ambao hawana kadi za bima ya afya kupitia utaratibu mwingine ama wazazi wao, basi au Ngorongoro ile tumesema na Serengeti, hawa watoto wanaweza wakaandikishwa. Wale idadi yote ya watoto sasa wale waliobaki pale wataandikishwa na wataweza pia kuwa ni wanufaika. Lakini eneo jingine ambalo mtoto anaweza akaandikishwa ni mtoto mmoja mmoja. Imeshindikana kumwandikisha kwa utaratibu wa makundi, mtoto mmoja mmoja naye anaweza akaandikishwa. Sasa anaandikishwaje? Ndio tunasema ni kwa kupitia kwenye ule mfumo wa self service ya NHIF, kwa maana ya jihudumie mwenyewe. Lakini pale ambapo imemuia vigumu mzazi bado hakatazwi, hazuiwi, atafika kwenye ofisi za Mfuko wa Taifa ya Bima ya Afya na atasaidiwa kukamilisha mchakato huo wa kumsajili mtoto huyu. Ikumbukwe kwamba mabadiliko haya au maboresho haya ambayo yamefanyika yanaenda kuendeleza pale tulipoishia kwenye toto afya ile ambayo tulikuwa nayo mwanzo, ambapo watoto walikuwa wanasajiliwa mmoja mmoja hadi ilipofika mwezi Machi mwaka 2023 utaratibu ule ulipoenda kusitishwa. Lakini tukasema tusibaki hivi hivi, basi tutoe nafasi tena kwa watoto kusajiliwa na hivyo kwenda kunufaika na utaratibu huo wa kuchangia kabla ya kuugua na hivyo kuwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Na mchango wa kumsajili ni kiwango gani?
Yes, sasa watoto hawa wana viwango vya namna mbili. Kuna kiwango cha shilingi 50,400 kwa kupitia ule utaratibu wa mashuleni.
Ndio.
Kwa kupitia utaratibu wa mashuleni ambapo watoto watasajiliwa kwa kundi kubwa, basi gharama ni shilingi 50,400. Lakini kwa mtoto ambaye atasajiliwa mmoja mmoja, ile tumesema kwamba mtoto mmoja mzazi anasema mimi namsajili huyu kama yeye, basi gharama itakuwa ni shilingi 150,000 kwa mtoto mmoja. Lakini pia kwenye utaratibu wa Ngorongoro na Serengeti, gharama ya kumsajili mtoto chini ya umri wa miaka 18 inaanzia shilingi 240,000.
Kwa hivyo madirisha yale matatu hadi manne nimeyataja, viwango vikiwa vipo tofauti tofauti.
Mm. Mm.
50,400 makundi, na irudia hiyo kwa faida ya wasikilizaji wetu.
Ndio.
50,400 makundi kwa kupitia shule, na tunapozungumzia shule emi sawa na Kakamiki, tunazungumzia shule kuanzia ngazi ya shule ya awali.
Mm.
Tunazungumza kuhusu mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, na leo tumejikita kuweza kuviangazia vifurushi vipya vya bima ya afya na maboresho ya mifumo ya usajili kwa wanachama. Tupo na Bakari Hamdun, yani afisa wa wanachama mwandamizi kutoka ofisi ya mkoa wa NHIF hapa Dodoma. Mambo mengi mazuri tunayazungumza hivyo, na lolote la kusema unatuandikia kupitia 0735 78 78 20, na baadaye kwa uchache tutaruhusu simu yako kupitia hiyo hiyo namba ya 0735 78 78 20. Kuna ulazima wote wa kufika ofisini kumsajili mtoto mmoja mmoja?
Asante Miki, ulazima haupo. Tunasema tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2024 ilikuwa siku kubwa, tulizindua mifumo yetu ile ya usajili wa wanachama, yakiwa ni maboresho ya kwamba mwanachama halazimiki kufika kwenye ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Bado mwanachama anaweza akajisajili yeye mwenyewe kwa kutumia simu yake janja. Halazimiki kufika, kwa kutumia simu janja anaweza akajisajili kupitia ile au kifaa kingine cha kielektroniki ambacho kimeunganishwa na internet, anaweza akajisajili. Na tumeendelea kusema kwamba atapitia kwenye ile link ya https nukta pacha kwa maana ya colon, alafu mistari miwili slash zile zilizolalia kulia, alafu ataandika neno self service lililounganishwa .nhf.or.tz. Hapo atakutana na ukurasa ule, ataweza kuendelea kujisajili na utaratibu wa bima ya afya. Lakini pia tunasema sasa ameshindwa kutumia njia hizo, huyu anaweza akafika kwenye ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ili kuweza kuendelea kusajiliwa. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunamrahisishia maisha mwanachama wetu, bado tunasema pia kwamba watasajiliwa mawakala wengine kadhaa wa kadhaa kupitia labda mitandao ya simu, mabenki, ambao watakuwa wapo nchi nzima, na mwanachama ataweza kufika kwenye huduma hizo za mawakala na bado ataweza kusajiliwa. Lakini pia lazima tuseme kwamba mawakala hawa pia watatambulishwa rasmi kwa wanachama kupitia mitandao rasmi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, mitandao ile ya kijamii, orodha yao itawekwa pale na kadiri watakavyokuwa wanaongezeka, lakini pia na wenyewe watakuwa wana namna bora ya kujitangaza kule mitaani kwamba wao wanasajili huduma za bima ya afya. Alimradi malipo hayawezi kufanyika nje ya taratibu zile za kiserikali za control number. Hilo ni la msingi sana kwa mwanachama pia kuliangalia wakati anapoenda kwenye kusajili. Lazima ije control number na aweze kufanya malipo ili kuepuka na vitendo vingine vyovyote visivyo sawa.
Tofauti wowote kati ya Toto Afya Makundi na Toto Afya mmoja mmoja?
Tofauti iliyopo katika sura mbili labda.
Mm.
Moja ni ile ya gharama. Kwamba ile ya makundi mtoto atasajiliwa kwa shilingi 50,400.
Ndio.
Ile ya mtoto mmoja mmoja ataandikishwa, atasajiliwa kwa shilingi 150,000.
Kwa mm.
Lakini ile kipindi cha kusubiri kwenye Toto Afya ya makundi hakutokuwa na kipindi cha kusubiri. Wameandikishwa leo, taratibu zimekamilika za kulipa na nini. Sisi tutatumia hadi siku 5 za kazi kuwa tumeshakamilisha utaratibu wa kumfanya akatambuliwe na hivyo kuweza kupata huduma.
Mm.
Lakini kwa yule ambaye atakuja mmoja mmoja kwa gharama ile ya shilingi 150,000, huyu atalazimika kusubiri kama ilivyokuwa Toto Afya ile ya mwanzoni, kusubiri kwa siku 90 alafu ndio aanze kutumia kadi yake.
Mhm. Na zitatumika kwa muda gani kutumika? Au kwa miaka au?
Yes, malipo haya tunayoyasema ya shilingi 50,400 na ile ya 150,000, haya ni malipo ambayo yatamgharamia gharama za matibabu mtoto kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo ni mwaka mmoja. Mwaka ukiisha, mwanachama, mzazi, mlezi atalazimika kurenew kadi ya mtoto wake.
ili aweze kuendelea kupata huduma. Cha kuwatoa shaka wasikilizaji wetu pia ni kwamba kile kipindi cha miezi 3 cha kusubiri hakipo kwenye hesabu ile ya mwaka mzima.
Kwenye hesabu ya okay.
Mwaka mzima utaanza pale miezi 3 zile siku 90 zinapokuwa zimekwisha. Kwa hiyo hakuna siku ambazo zitapotea. Mwaka mzima utapatikana kwenye utaratibu ule wa makundi.
Kwa kiwango cha hii 150,000 kwa mtu mmoja mmoja, na ni gharama kubwa kwa kaya ambazo hazijiwezi, mmeziwekea utaratibu upi au tu ni bei ambayo ipo?
Asante Emi. Serikali ilipitisha utaratibu wa bima ya afya kwa wote kwa sheria mwaka ule 2023, lakini na kanuni zikapitishwa mwaka jana mwezi wa 8. Kwa hiyo utekelezaji wa bima ya afya kwa wote umeshaanza. Sasa chini ya utaratibu wa utekelezaji wa bima ya afya kwa wote, kaya zile ambazo hazina uwezo, taasisi ile ya TASAFU ilifanya kazi yake vizuri kwa kupitia programu zake zile za nyuma kwenda kuzitambua kaya ambazo hazina uwezo.
Ndio.
Sawa na TAMISEMI na wenyewe wamefanya kazi hiyo vizuri ya kutambua, na wanaendelea kusema kweli na kazi hiyo ya kutambua kaya ambazo hazina uwezo. Kwa hivyo kaya hizi ambazo zimetambuliwa kwa utaratibu wa TASAF na ule wa TAMISEMI, basi hawa wataingizwa kwenye utaratibu maalumu utakaowawezesha kwenda kunufaika na utaratibu wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kule kwenye 150,000 kunaweza kukawa kumejifunga, lakini kwa kupitia bima ya afya kwa wote wataweza kwenda kutambulika.
Kupitia 0735 78 78 20 tupigie, tuandikie. Muda ndio huu wa kuweza kukusanya kile ambacho unatamani kuweza kukiuliza ama kupata ufafanuzi kwa ujumla wake. Tunazungumza mambo mengi kuhusu mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, lakini leo tumejikita kuweza kutazama vifurushi vipya vya bima ya afya na maboresho ya mifumo kwa ujumla wake. Tupo na Bakari Hamdun ambaye ni afisa wanachama mwandamizi kutokea NHIF mkoa wa Dodoma. Halo, habari za asubuhi.
Salama. Habari za studio.
Nzuri, karibu kwa haraka haraka, muda hatuna hapa. Chochote ambacho unatamani kufahamu?
Asante, asante. Nina mawili tu. Kuna swali uliuliza Miki kuhusiana na ile kadi ya IGAD. Mimi Msukuma niko polini huko vijijini. Nimeshakata kadi yangu ile ya awali alikuwa anasema hapa mheshimiwa. Nimeenda kwa mfano labda hapo Itigi nahitaji huduma, lakini naambiwa nipate kadi uliyoiuliza Miki ile ambayo alisema lazima uingie kwenye mfumo na nahitaji matibabu ya haraka. Imagine nimekuja Ijumaa, banki zimefungwa.
Unaizungumzia e-card, si ndio?
Ndiyo, halafu uliuliza pale kwamba kuna mtu kama anayo hiyo na ameenda kwenye kituo chochote na anahitaji kutibiwa, wakamwambia tunahitaji ile kadi ya mbadala. Sasa nimekuja hapa naambiwa nitafute hiyo, nitaipata wapi na nahitaji huduma haraka. Then nimefika Ijumaa, benki zimeshafungwa. La kwanza iko na pili.
Asante. La pili.
La pili, Wizara ya Afya nilivyofikiri mimi imeamua ishirikiane na Wizara ya Elimu kwa namna moja au nyingine kumpa huduma mwanafunzi shuleni, lakini Wizara ya Elimu inatoa pesa za kujikimu kwa wanafunzi wakipata shida pale shuleni. Je, haioni kuna sababu sasa ya zile pesa za kujikimu pale ziingie moja kwa moja kwenye mfumo wa kiafya au kwenye hiyo bima, badala ya kusubiri mtoto aumie ndo aje itafutwe hiyo pesa imsaidie, na haziwasaidii, ziko pale hazifanyagi kazi hiyo. Kuna masikini ambao hatuna uwezo, hatuwezi kukata hiyo 50,000 na ngapi, anaosema 50,400 na zile pesa ziko pale. Nisaidieni hapo.
Asante, asubuhi njema.
Kagoma.
Tunashukuru vile vile kwa kutupigia simu asubuhi ya leo kuweza kuungana na sisi. Sawa, umeeleweka na utapata ufafanuzi hapo. Dula Baba Ray, mtaalamu wa kusubiri, anasema kwamba Ray mtaalam, sawa, anasema kwa kusubiri siku 90. Yes, sawa, okay, subiri malize kwanza hii swali. Anasema kwa kusubiri siku 90 mteja akaugua bado mwezi mmoja, mtamsaidiaje?
Ndio.
Ameuliza hivyo. Sijui umemuelewa, umempata?
Nimemwelewa vizuri.
Sawa. Halo, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari hapo.
Nzuri. Nani wewe?
Ongea na Jericho Pascal kutoka Kiteto, Manyara.
Haya, karibu.
Nimesikiliza vyema kabisa. Nashukuru kwa maelezo mazuri yetu huyo mwamba hapo. Eleweka vizuri sana. Pongezi kwake bwana.
Sawa, asante, endelea kutufuatilia pia.
Asante sana.
Haya, Frenki anasema mimi kama mwanafunzi nimehitimu chuo, nimeambiwa kadi yangu imeisha sasa hivi. Kwa hiyo nikienda kurenew, nitarenew kama mwanafunzi au nitarenew kama mtu mzima wa mtaani? Sawa. Ismail Magengele anasema nataka kujua kuwa gharama ya shilingi 50,400 ni kwa ajili ya wanafunzi tu au hata watoto ambao wana umri kama wa wanafunzi ambao hawajaenda shule wanaweza kulipa hivyo? Ameuliza hivyo, asante. Halo, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi Miki.
Nzuri, karibu.
Asante sana, heri ya mwaka mpya kwenu nyote.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kwako pia heri nyingi.
Shukuru.
Asante sana. Nilitaka nimuulize hapo afisa mwandamizi swali tu moja kuhusu NHIF hivi. Kwa mfano mtu kama tayari alikuwa ameshakata, serikali tayari ikafanya ikasema bado inafanya maboresho kwa zile kadi ambazo mtu mfano alikuwa nazo, namaanisha namba za wanachama, ataendelea kwenda kulipia kwa kupitia zile zile au kuna utaratibu utabadilika? Halafu pia nilikuwa nataka niulize kwenye swala la makundi, kwenye 150,000 kwa mtu mmoja mmoja, tumemuelewa vizuri, lakini kwa makundi hii inakuwaje? Ina maana tayari mnajiorganize vipi pale mnapokuwa mnaishi mtaani? Makundi unamaanisha kaya ngapi? Kwa sababu mtu tunakuwa bado tuko kwenye mabano na watu labda mko watano, lakini kumbe serikali imeelekeza makundi wawe watu kiasi fulani. Na je, mnapokuwa katika makundi, kadi yenu ya wanachama katika matibabu inakuwaje? Kwa sababu mwezi mkaugua wote kwa pamoja, ataugua mmoja mmoja na mko kwenye makundi, kwenye zile kadi itakuwaje kwa mmoja mmoja? Miki nakutakia kazi njema. Jigwa B na achia line kipande cha Kibumago.
Asante sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza asubuhi ya leo, tunashukuru sana. Anasema naomba kujua bei za vifurushi vipya. Umetufafanulia hapo, lakini hujatuambia umri huo wa 0 mpaka 17 na umri wa miaka 18 mpaka kuendelea, ili tujue wazee wanastendi vipi, watoto wanaishi vipi, na sisi watu wazima ambao tuko chuo tunafanyaje. Na unapozungumzia mwanafunzi ni huyu wa chekechea, na yeye anasajiliwa kwenye hiyo Toto Afya, ama hata mwanafunzi wa chuo kifurushi chake nacho kinaitwa Toto. Haya, asante. Habari za asubuhi, vipi hali yako? Karibu.
Asante. Nataka kuuliza swali moja hapo.
Ndio.
Ikiwa muda wangu umeisha wa
Rudia tukusikii vizuri.
nasema hivi, ikiwa hiyo kadi yangu ya NHIF kidogo imeisha muda wake, alafu nikawa ninaumwa, naweza nikakopa au haiwezekani?
Ukakopa una maana gani? Yaani ukaenda kadi ikakuonea huruma
Yaani kwamba nitalipa baada ya kuitumia.
ya kutibiwa. Okay, kwa sababu ushakuwa mwanachama labda utapata ile huruma ya wanachama, ndio una maana hiyo. Haya, sawa, asante, utajibiwa hapa.
Asante.
Nashukuru sana. Monica anatuuliza, anasema hivi, nimemlipia bima mwanangu mwaka mzima. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mwanangu hajaugua mwaka mzima. Hiyo pesa hatugawani kidogo?
Swali zuri sana.
Anatuuliza, anasema mtoto alikuwa na kadi iliyokwisha muda mwaka 2023 Machi, kurenew ilikwama kwa kusitishiwa Toto Afya. Je, mwaka 2025 nimwandikishe shuleni ama ofisini ama huko kwa njia ya kielektroniki mliosema? Naombeni ufafanuzi, naogopa mwanangu ataumwa alafu sina bima. Naambiwa bima haifanyi kazi, lipia cash. Hii ipoje? Sawa, messages ziko nyingi, mimi pia naona muda wetu unatupa mkono, simu zinaingia za kutosha. Sasa natamani tujibu hayo ili ambaye hata message yake hatujatupitia, simu yake hatuwezi kujibu, atapata manufaa kwa maswali ambayo watu wameyatanguliza hapo. Karibu sana.
Asante sana. Asante Miki na Emi. Niwapongeze kwanza, wasikilizaji ni wengi bila shaka. Ni kwamba radio inasikilizwa vya kutosha.
Sana.
Niende kwenye kujibu maswali kama yalivyosema jumbe na nini ni nyingi.
Samahani, kuna mtu kauliza hili swali na nahisi limejirudia karibia mara tatu. Anasema mimi na watoto watano, siwezi nikasajili watatu alafu wawili wakatumia za watoto watatu.
Ndio. Asante, tunaanza na huyo anaweza akasajili atasajili watatu alafu au wanne, alafu wengine watapitia utaratibu wa watoto afya. Hiyo inawezekana.
Maana yake si lazima uwasajili wote.
Na yeye nafasi hazitomruhusu pale, kwa sababu tunasema kwenye nafasi zake za utumishi nafasi ni 4, na hizo hizo 4 kuna wazazi, kuna wakwe.
Okay.
Lakini kama anaweza akaingiza watoto wanne pale, wataweza kusajiliwa kupitia utaratibu wa ajira yake, alafu mmoja atamleta huko kwenye Toto Afya.
Alafu hao wengine ataenda huko. Sawa.
Lakini pia tuendelee kuzungumza sasa kulingana na yalivyojitokeza mazungumzo haya na hoja zilizoletwa. Tunasema pale ambapo mtoto hakuugua, huu ni utaratibu wa bima. Ni kama vile ambavyo una chombo cha moto ulikikatia bima, akikupata ajali haimaanishi kwamba zile pesa mtagawana. Kwa hiyo kanuni taratibu ni zile zile hata kwenye huduma hizi za bima za afya, ni kwamba kiasi kile cha pesa ulichokichangia alafu ikawa mtoto mwaka mzima, ilivyo bahati kwa mapenzi yake Mungu hakuugua, basi pesa hizi zilimtibu mtoto mwingine. Kwa hivyo maana tunasema ni utaratibu pia wa kuchangiana. Tunaweka kwa pamoja, alafu atakaopata bahati mbaya ya kuugua ndio ataenda kutibiwa. Kwa hiyo hakuugua, mwakani utarenew tena kwa kulipa kiasi cha pesa ili uweze kuendelea kuwa mwanachama. Lakini pia muda wa kadi yako NHIF pale ambapo ukiwa umeisha, tunasema uhai wa kadi yako ni michango. Pale ambapo muda wake umekwisha, basi hauwezi ukaenda ukatibiwa alafu uje ulipe baadaye. Utaratibu wa bima ya afya ni utaratibu wa kuchangia kabla ya kuugua. Alafu ukiugua ndio ile kadi yako sasa iweze kwenda kufanya kazi. Kwa hivyo na mjibu
Haijalishi we ni mteja mpya ama ni mteja mkongwe.
exactly kwamba ulikuwepo hapo kwa miaka 5 6, ikiisha pale wanachama unakuwa umekoma, ni mpaka utakapokuwa umeweza kuhuisha. Kwenye swala zima la wanafunzi, tuna wanafunzi kwa maana ya Toto Afya, tunawazungumzia wanafunzi wale ambao wameanzia shule ya awali, msingi, lakini hata sekondari. Alafu hawa makaka na madada ambao wapo vyuo, hawa tunasema hizi ni zile za wanafunzi wa vyuo ambao wanalipa shilingi 50,000 na 400.
Na 400, okay.
Kwa hivyo viwango vinafanana, lakini kwenye kuitamu hatuitamu kama vile ni Toto Afya. Tunasema zile ni za wanafunzi. Na tunapozungumzia vyuo tunazungumzia hata vyuo vya kati. Anayesoma chuo cha kati, mambo ya uuguzi au maendeleo ya jamii na kadhalika, wote hao wanakuwa wapo kwenye kategori hiyo. Lakini pia masuala mazima ya kuna mwenzetu yule mwingine alitupa hongera na pongezi kwa maelezo mazuri, tunazipokea na tunamshukuru kwa kutusikiliza vizuri. Bei za vifurushi vipya tulikuwa tumeanza kuzigusia gusia, tumesema kwa mtoto, kwa yule ambaye umri wake ni chini ya miaka 18 zinaanzia shilingi 240,000. Kwa yule ambaye umri wake ni chini ya miaka
18.
18 zinaanzia shilingi 240,000. Nina jedwali kubwa hapa la masala mazima ya bei hizo, lakini yule ambaye anaanzia miaka 18 35 zinaanzia shilingi 432,000. Alafu anaanzia miaka 36 hadi 59 inaanzia shilingi 540,000. Na kwa mtu mzima miaka 60 na kuendelea anaanzia shilingi 708,000. Lakini bei hizi kama ambavyo nimesema Zinaenda kuakisi pia ongezeko kubwa la huduma ambazo zimeongezwa, zimewekwa kwenye vifurushi hivi vilivyoshiba na kusheheni, sio tu huduma za kawaida, lakini hata zile za kibingwa na zile huduma bobezi tunaziita. Lakini pia e-card, tulipozungumzia e-card tulisema kwamba e-card itatumika kwa yule ambaye ni mwanachama mpya. Yule ambaye tayari ana kadi yake ya zamani ile ataendelea nayo. Lakini yule ambaye ana namba yake ya NIDA alishakuwa mwanachama atatumia namba yake ya NIDA kwenda kupata huduma. Wewe ambaye unaanza sasa kwa kupitia utaratibu ule wa self service ndio patatengenezwa pale e-card. Na e-card yako utaweza kwenda kuitumia. Lakini pia pale ambapo unayo NIDA, uliingia kwenye mfumo ule utaenda utaitambua ile NIDA na utaweza kwenda kupata huduma. Pesa za Wizara ya Elimu na Afya ili nisilisemee, lakini niende tu kwenye ndugu yangu yule wa Frenki, mhitimu wa chuo, anauliza kwamba amehitimu sasa. Je, kwa kuhitimu kwake akitaka kuhuisha atatumia kadi yake ile ile ya wanafunzi au atakuja kwenye utaratibu wa watu wazima? Tunasema huyu atakuja kwenye taratibu hizi mpya sasa za watu wazima. Lakini yule ambaye anasema je, kadi yake iliisha anataka kurenew, namba zile zile zitatumika? Majibu ni ndio. Ni kwamba namba yake ya wanachama ile ile ndio ambayo itatumika, package tu kwa maana ya kifurushi ndio ambacho kitaenda kubadilika. Sawa na mzazi aliyosema kwamba mwanawe alikuwa na kadi lakini ikasita kwa sababu ya kusitishwa kwa Toto Afya mwaka 2023 mwezi Machi tarehe 15. Sasa hivi anaweza kufanyaje ili kumwandikisha? Ataandikisha kwa kupitia self service au mashuleni au utaratibu mwingine. Tunasema maamuzi sasa ni ya kwake yeye. Lakini kama ni kumshauri basi angepitia shuleni ambako bado angekutana na gharama zile zile za shilingi 50,000 na 400. Lakini 150,000 versus shilingi 50,000. Na tunapozungumzia kadi za makundi tunamaanisha zipi? Tunasema 150,000 ni ile ya mtoto ataletwa mmoja mmoja, atasajiliwa mmoja mmoja. Makundi huwa tunamaanisha ile idadi kubwa ya watoto ambao wapo shuleni. Hili ndio tumeliita ni kundi, ndugu yangu Mick. Wale watoto ambao wameandikishwa kwa wingi ndio tumeita makundi. Na nimtoe wasiwasi mamangu aliuliza hili swali, ni kwamba kila mtoto katika kundi lile atatengenezewa kadi yake. Tumewaita makundi kwa maana ya kwamba watasajiliwa kwa wingi wao. Na wingi huu tunakusudia tuupate katika mazingira ya shule au wale watoto ambao wanalelewa kwenye vituo rasmi vile vya kulelea watoto. Kwa hivyo kundi tulimaanisha idadi kubwa ya watoto kupitia shule, na kila mtoto atatengenezewa kadi yake, bwana Miki. Sijui, nadhani nitakuwa nimejibu almost yale yale kueleza.
Sawa, tunazungumza mambo mengi kuhusu mfuko wa taifa ya bima ya afya, na leo tulikuwa tumejikita kuweza kuviangazia vifurushi vipya vya bima na maboresho ya mifumo ya usajili wa wanachama kwa ujumla wake. Alikuwa anazungumza na sisi, anaitwa Bakari Hamdun, yeye ni afisa wanachama mwandamizi kutokea ofisi ya mkoa wa Dodoma NHIF. Sawa. Kabla hatujatamatisha hapo, dakika 2 zimebaki. Kuna swali ambalo limejirudia mara nyingi sana, mara nyingi mno.
Ndio.
Limeulizwa kama na watu watatu tofauti. Mtu anauliza kwamba natamani kupata bima ya afya ya familia, yani mimi baba akiwemo mama na watoto wangu watatu, lakini naulizwa sana kuhusu cheti cha ndoa. Sasa nimeshakipoteza. Wengi wanasema vyeti vya ndoa tumepoteza, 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 inakuwaje?
Asante sana Miki. Wakati tulikuwa tunaenda kumjibu huyo, nimjibu pia Dula Babarei.
Okay. Yes, sawa.
Ndugu yangu Dula Babarei alizungumzia zile siku 90, ameshakaa kwenye kuzisubiri, zimebaki 10, akaugua au mtoto akaugua, kwa sababu tunamzungumzia mtoto zaidi katika mazingira hayo. Je, ataweza kuhudumiwa? Tunasema hapana. Purchase policy yake inasema ni lazima zile siku 90 ziwe zimefanyaje, zimeisha, ndio akaanze kutumia kunufaika na huduma. Kwa hiyo kile kipindi cha siku 90 ni kipindi ambacho kimewekwa pale kisheria, ni mpaka kile kiwe kimeisha ndio ataweza kuendelea na taratibu za huduma. Lakini kuhusu cheti kupotea, tunasema nyaraka huwa zinapotea. Miki, na wewe ulishawahi kupoteza bila shaka kadi ya benki na kadhalika.
Nishawahi.
Kwa hiyo pale ambapo nyaraka imepotea, basi fuata taratibu zile za upotevu wa nyaraka kwa kupata loss report na kwenda kwenye mamlaka husika iliyotoa cheti hiyo nyaraka husika. Na katika muktadha huo ni cheti hichi cha ndoa ni RITA. Kwa hiyo ukienda RITA watatengeneza cheti kingine na mwanachama huyu atapata sasa nafasi ya kujisajili yeye, mwenza wake na hata watoto.
Mm.
Pale ambapo hajakamilisha takwa hilo la kisheria, ni kwamba tayari patakuwa pana shida katika usajili wake. Kwa hiyo nitoe wito tu, pale ambapo nyaraka imepotea, fuata taratibu za upotevu wa nyaraka, wenzetu wa polisi waweze ku acknowledge kuhusu huo upotevu, alafu nenda kwenye mamlaka husika ya cheti hicho ili utengenezewe cheti kingine na baadaye uweze kuendelea na taratibu.
Asante. Lolote la kukamilisha, muda si rafiki, sekunde chache.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Mwangaza FM, lakini pili wasikilizaji wetu, na tatu kuwakaribisha.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Wachangamkie sasa fursa hii ambayo imejitokeza kwa kujisajili wao wenyewe kwenye mifumo au kufika kwenye ofisi za mfuko wa Taifa Bima ya Afya zilizo karibu na wao kwenye ngazi za mikoa tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Unasikika mpaka Singida. Kwa hiyo wa Singida aende Singida, wa Dodoma aje Dodoma ili aweze kuhudumiwa.
Mm. Yeah.
Tunasema unapokuwa na kadi ya mfuko wa Taifa ya Bima ya Afya tayari unatembea na fedha, unatembea na daktari na unatembea na matibabu.
Asante, mambo mengi mazuri umeyasikia hapa, na kubwa zaidi uweze tu kufanya vile ambavyo utaratibu ulipo ili afya yetu ziweze kuboreka, kwa sababu kuna mtu akiumwa kidogo mawazo yanakuwa mengi, ugonjwa unamuumiza, lakini mawazo ya kupata matibabu pia anakuwa nayo, kwa hiyo unakutwa anaumwa mara mbili.
Yeah, itakuwa ni tatizo sana.
Sawa, maelezo haya, ufafanuzi huu, kama hujaelewa vizuri, unaweza baadaye ukapitia pale kwenye YouTube channel yetu Mwangaza Digital, kwenye social media zetu kuna dondoo dondoo nyingi utakuwa unazipitia pitia mara nyingi, nadhani utaelewa. Hata kama kuna mtu ambaye amekosa elimu hii na wewe ulikuwa unaisikiliza kutokea mwishoni mwishoni, basi unachukua simu yako mkononi, ukienda kwenye application yako ya YouTube pale unaandika Mwangaza Digital, moja kwa moja pale utasubscribe, alafu utaendelea kupata elimu pamoja na maarifa ambayo yatakupa